Kilicho na mwanzo bila shaka hakikosi kuwa na mwisho. Nakumbuka vyema kama jana nikiwa mtoto mchanga, pale chekechea mama akinipeleka kupata maarifa shuleni. Nilikuwa sina chochote kwenye ubongo wangu. Ubongo wangu ulikuwa tu mwangwi usio na chochote cha kujivunia. Waliosema elimu ndiyo ufunguo wa maisha bila shaka hawakukosea. Kwa kweli, ufunguo huo hauwezi ukafungua chochote isipokuwa tu maisha. Nakumbuka nilipofunzwa kutamka vokali, kisha polepole nikaanza kufunzwa kuandika jina langu. Wakati siku zilipozidi kusonga, ndivyo nilivyozidi kuongeza maarifa kwenye ubongo wangu. Kwa kweli elimu ni hatua. Nimepitia hatua hizo kwa kupigwa jeki na wazazi wangu, kuanzia shule ya msingi, upili na hatimaye chuo kikuu. Kwa neema na kudura za Mwenyezi Mungu, nimefikia tamati, na sio tu tamati, bali ni mwanzo wa maisha mengine kando na yale niliyokuwa nikiishi. Sisemi ni rahisi wala sio magumu, itategemea mkondo nitakaochukua kukabiliana nayo. Nawashukuru sana jamaa zangu, akiwemo mama mzazi, kwa bidii walizoweka kuhakikisha nimefika sehemu hii. Nikiwasahau wanafunzi wenzangu, nitakuwa nimekosea pakubwa. Hao ndiyo tuliopiga hatua kwa raha na karaha na kukuzana kimaarifa katika miaka hizo zote. Wahadhiri na washukuru kwa kunijaza maadili na maarifa. Nilipofika sasa, nipo tayari kupigana kwa hali yoyote ile ili kutimiza ndoto yangu. Hongera sana wanafunzi wenzangu kwa kuhitimu. Nina furaha na bashasha pamoja na mshawasha, lakini pia nina majonzi kwa kutengana nanyi. Nawatakia kila laheri kwenye ukurasa mpya wa maisha ambayo mtayaanza. Nawapenda sana mabingwa.